Kwamba tunawanyapia nyapia wakazi wa eneo hili hapa ili alafu baadaye tunawapa burudani na kukumbushana nao wakazi wa eneo hili hapa juu ya kutumia masuala mazima ya choo bora na za kisasa. Na leo tuko na Mlisho katika kuwakumbusha wewe wakazi wa eneo hili hapa ili baada ya sekunde tu utaona kazi ya Mlisho. Hebu Mlisho tena tukaone kazi yako.
Usichukuliepoa yeye.
Nyumbani choo.
Tena nakwambiaje? Bora hata mimi ni mnaojisaidia mapolini. Kuna watu wana vyoo hapa, bora hata ujisaidie mapolini. Mtu anachoo muelewi yuko polini yuko nje. Mtu anachoo ukimwangalia unamwona kama nguvu, unajua anaonekana chini haonekani. Mtu anachoo akijisaidia anajisaidia namna hii.
Kama action.
Sasa si bora mimi najisaidia polini napata upepo. Wewe unaojisaidia kwenye iko choo chako unapata raha gani kushinda ninaopata mimi polini? Mama, wewe unakijua choo cha ule choo bora cha kisasa?
Choo changu cha kisasa
Kikoje?
kimejengwa, kimechimbwa shimo, nimejenga ndani na mwaga maji nje, na mwaga maji kwa nje, choo inapelekwa nje kule kwenye shimo. Sasa iko tena ndani.
Wacha. Unapata raha gani kujisaidia kwenye choo au kuna faida gani kujisaidia huko na sisi tusiende kujisaidia mapolini? Kuna faida gani?
Kujisaidia polini kwa kweli kuna shida baba.
Mambo hayo.
Nimekaa ndani, niko ndani vizuri, choo kinaingia sehemu yake yenye shimo sahihi na choo kinahifadhiwa mle vizuri. Wewe unajisaidia choo nje huko, ndio matatizo hayo, unaweza kuumwa na nyoka, kwa ukatoka uchi, ukakutana na mkwe yako, sijui kuna namna gani, ni shida.
Yaani kweli mnataka kuniumbua kwa sababu mzee kanisema? Mimi niko radhi pia kurekebishika na kufanya kama mnavyofanya nyinyi. Mimi nitajenga choo bora kama mvua itonipiga. Mimi iko choo nitajenga. Najua, lakini nilikuwa sijui kama sio raha mpaka nyinyi mnaponiambia kwamba kujisaidia kwenye iko choo ndio raha.
Sasa ili tujue umeelewa, hebu tuambie utaenda kujenga choo cha aina gani?
Kwanza kabisa choo changu mimi naenda kukisakafia chini.
Ndio. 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 Ndio.
Nasakafia vizuri pale ili tukiweze kusafishika.
Sawa.
Naweka kuta hizi nne, naweka kule nyuma, naweka pembeni pembeni, naweka mbele.
4. Ndio.
Mbele hapa naweka mlango. Yaani nakwambia mlozoea kunichungulia katika umtami, nawekeni mlango, anichungulie mtu tena. Kwa sababu choo hicho sinabidi kiwe na maji ndani
Ndio. Na sabuni.
na sabuni.
Ndio.
Sabuni naiona.
Ndio.
Maji hizi zote nazipata bure.
Ndio.
Hiki napata bure.
Ndio.
Hiki kidumu hiki hata nikitoa shilingi 500 hiki napata.
Ndio.
Hii fimbo bure.
Ndio.
Mlisho mlitona wajinga bwana. Yaani vitu vyote bure hivi.
Sasa je, umepaka sabuni kwanza? Kwa sababu kinyesi ni sumu, sugua mikono vizuri. Kwenye kucha, na kuona una kucha nyingi sana, umo kwenye kucha, kwenye kona kona zote. Unashika sio kwenye miguu bwana we.
Wewe
Ehe. Unaona hapo sasa? Haya, jisuuze sana maji. Unaona uchafu unavyotoka huo? Ehe.
Kumbe kazi yenyewe ndio hii.
Kabisa.
Mzee mwenzangu.
Tucheze ngoma au bado?
Mzee mwenzangu, shughuli inachezwa hapa.
Tumalizie ngoma.
Shughuli inachezwa hapa hii. Shughuli inachezwa hapa hii.
Amsha baba.
Unasemaje?
Tuimalizie tuondoke nayo.
Mlisho unasemaje? Shughuli tucheze.
Naomba tawi na mimi twende.
Twende!
Umeelewa?